Mimi nachukua fursa hino adhimu kumpongeza kijana wetu, shekhe wetu Sheikh Obo kwa juhudi na dedication kubwa ambayo ameitukua kwa society.
ربي لا أرجو ملاذا آمنا إلا حماك.
Muhammad Obo hafidhahullah raahu min kulli su, kwa juhudi anazozifanya.
Al Yatim Foundation imezaa Mabrur Agency.
على المدينة وعلى المدينة، يا رب نصلي في مسجد نبينا. على المدينة وعلى المدينة، يا رب نصلي في مسجد نبينا. يا رب نصلي في مسجد محمد، فهو الشفيع للمؤمنين. يا أرض الحجاز رملك نادانا، جينا وقلوبنا مش سبقانا. يا أرض الحجاز رملك نادانا، جينا وقلوبنا مش سبقانا. ملعونة دنيا كانت واخدانا، محروسة والله أرض المدينة. على المدينة وعلى المدينة، يا رب نصلي في مسجد نبينا. يا رب نصلي في مسجد محمد، فهو الشفيع للمؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa sana kwa siku ya leo kuweza kufanya uzinduzi rasmi na ufunguaji wa ofisi yetu rasmi iliyoko Tarbush first floor opposite Central Police. Alhamdulillah, ni furaha kubwa sana kwetu sisi na vile vile ni furaha kubwa sana kwa umma na jamii ya Kiislamu kwa kule kuona jambo la kheri kama hili kufanyika. Kiuhakika ofisi yetu leo twaizindua rasmi, ofisi kwenye jengo moja lakini ofisi tatu. Ofisi ya kwanza ni Al-Yatim Foundation na ofisi ya pili ni Mabrur Agency ya kupeleka watu haji na umra, Na ofisi ya tatu ni ya UWAMU, Umoja wa Walimu na Maimamu, katika kuangazia matatizo na shida zinazowakumba walimu na maimamu wetu. Lakini kikubwa baada ya kumshukuru Allah Tabarak wa Taala ni kuwashukuru nyote mnaosimama na sisi na kwa dua zenu mnazotuombea. Allah bariki, wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna mwenzetu ameuliza kwa mwanahabari wa Al-Hajar TV kwa kuuliza kwamba je, kunao ofa za kutoa kwa kupeleka watu haji na umra? Hilo ndilo tumaini letu, ni kwamba kwa taufiki Allah Tabarak wa Taala tuwapeleke watu wingi haji na umra. Nikisema hivi nakusudia kwa yoyote yule ambaye kwamba ataka kufanya kheri kama hii, basi uweza kutuona, kwa sababu mpaka lilipoulizwa ina maana ni wingi watu watakao kwenda haji na umra. Lakini ni moja katika malengo yetu kuhakikisha kwa taufiki ya Allah, na hususan walimu na maimamu hutamani kwenda na uwezo hawana, lakini kwa kupitia Mabrur Agency inshallah wataweza kufika. Naam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, mwanzo ni furaha kubwa leo kuona shekhe wetu, mtoto wetu, kipenzi chetu kufungua ofisi kama hii. Mashallah, Sheikh Obo mimi namjua, nimefanya kazi naye muda mrefu na watu wote hawaambiwi Sheikh Obo, kila mtu anamjua. Swali langu liko hapa shekhe, umepanga trip yenu ya kwanza kwenda huko ni lini? Na sababu ya kukuuliza hivi nataka kujua pia, maanake nimalize moja kwa moja kama hii trip ya kwanza utakuwepo wewe, kama utakuwa wewe upo, mimi pia nitakuwa na wewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Suala kutoka kwa mkurugenzi wa Al-Hajari, mzee wangu, rafiki yangu, bosi wangu, mwongozi wangu, mwenye kuniongoza kwenye mambo. Suala lilouliza ni suala zuri sana. Sisi twapanga kwa taufiki Allah Tabaraka wa Taala mwezi wa 8 iwe ndio safari ya kwanza ya Mabrur. Na mimi niko nitafurahi pia nikiwa na wewe kama ulivyosema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fiik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesikia katika maneno yako ya kwamba ni jengo lina ofisi tatu, na moja katika ofisi ni kuangazia masala ambayo kwamba matatizo ambayo kwamba yawakumba walimu wa kidini ambao ni maustadhi na maimamu. Hebu tufafanulie vizuri ndio umma nje wapate kujua ni matatizo aina gani, ama utatakol vipi, ama utapambana nayo vipi, manake ni mingi na ni matatizo sugu.
Naam, kuhusu swala alilouliza ustadhi wetu Ustadhi Omar, na ni ustadhi miongoni mwa maustadhi wa prison. Alhamdulillah, leo tuko nao hapa maustadhi ambao kwamba wako katika Kenya Police. Kwa hivyo tuko na serikali vile vile. Mwenyezi Mungu awabariki sana na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kulingana na swala lilouliza kuhusu changamoto za walimu. Changamoto za walimu ni nyingi na changamoto za maimamu ni nyingi. Kwa taufiki Allah Tabaraka wa Taala ni kwenda mbio kama ambavyo kwamba tumeanza kuhakikisha kwamba tumeweza kuwasaidia maimamu wetu na walimu wetu kulingana na dharura ambazo kwamba sisi tuwaweza kutatua. Lakini kikubwa na ombi kubwa ni kwamba baada ya taufiki Allah Tabaraka wa Taala, wenye kutuwezesha sisi kuweza kutatua matatizo ya walimu na maimamu ni ndugu zetu watazamaji wa hisani. Simameni na sisi ili iwe ni usahali kwetu kusimama na walimu na maimamu. Na ukumbuke ya kwamba ukisimama na mwalimu na maimamu umesimama na dini. Allah bariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa, amma ba'd. Vile chairman amesema Sheikh Obo, hapa tuko leo tunafungua afisi kama hii ambaye kwamba moja katika afisi ambaye kwamba mimi nitaongea kwa jina yake ni umoja wa walimu na maimams, ambaye kwamba leo imetukusanya pamoja na hizo agent ya Mabrur na Al-Yatim pia. Tuko hapa leo tuko na furaha kama walimu kukuwa na afisi yetu ambayo kwamba itatatua shida ya walimu. Kwa sababu mara nyingi tunasikia wa imams wako na shida, walimu wako na shida, lakini hatuna sehemu ya kuelekea. Kwa sababu leo hivi tumepata afisi ambayo kwamba itakuwa ni yetu, ambayo tutaleta shida zetu, tutaongea mambo yetu ambayo kwamba inatuhusu sisi kama mashehe au kama maimams pamoja na walimu. Inshallah wote tunawakaribisha, kila wakati mlango itakuwa wazi na mambo ambayo kwamba itapatikana ni khairi ya umma, kwa sababu sisi ni vijana. Sheikh Obo si mzee, ni kijana haraka yangu tu. Sisi vijana tumeamua tubadilike na tubadilishe umma.
Kwa sababu tumetumika sana na watu wengi wametutumia. Hivi sasa hatuko tayari kutumika tena, kutumiwa tena. Sisi wenyewe tutasimama na umma na tutabadilisha mambo ambayo kwamba inatakana umma tubadilishe inshallah, kifikra na kimawazo na kiakili na kimasomo pia. Ndio ambayo tuna na inshallah pia katika afisi yetu inshallah pia itachangia upande ya maendeleo ya walimu kimasomo pia. Kwa walimu ambao kwamba labda wanataka kwenda masters, waziri amekuja hapa anatusikia. Tutaomba kwake scholarship nyingi kutoka kwa walimu hawa, walimu ambao kwamba wako na thanawi, wengine wako na jamia, pia walete makaratasi yao hapa, tutawasaidia au tutawatafutia pia scholarship waendelee kusoma, kwa sababu ni afisi ambayo kwamba tumefungua kwa sababu ya mjokato ya walimu kuwaendelea kimaisha na kimasomo pia inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa ahsanallahu ilaykum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa, ma ba'd. Halkan maxaan joognaa Tarbuush dabaqa koowaad. Halkan waxaan ka furnay maanta xafiis oo xafiiskaas yahay uu ka shaqayn doonaa horumarka macallimiinta bulshada ku nool magaalada Mombasa mase Saaxil. Marka dadka walaalahayna oona dhegeysan af Soomaali garanayo, waxaan sheegaynaa inaan leenahay xafiis oo xafiiskaas ka shaqayn doona horumarka macallimiinta. Markaan dhaha macallimiinta, waa macallimiintayna Soomaalida iyo macallimiinta walaalahan halkan u dhasheen, inaan hal xafiis lahaano oo xafiiskaasna ka shaqayn doono horumarkooda. Marka maxaa leeyahay, qof la arka macallin oo dhib qabo mase dhib musiibo shay soo gaaray, inaan xafiis leenahay, xafiiskaas imaano oo halkaas dhibkiisa iyo waxyaalaha uu rabo inaan maqalno, dhegeysano. Marka xafiiska shaqayn doonaa, mar la arka noo imaatana waana helaysaan. Markaa soo dhawaada, baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. Qof la arkana maqlayona ha shaya gareeyo, hana u sheego ummadan kale. Mombasa maxaa leenahay xafiis oo ka shaqeeya macallimiinta insha Allah. Aad u soo dhawaada, baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xafiiskan wuxuu qaban doonaa insha Allah horumarka macallimiinta. Horumarka waxaan ka wadnaa mashaakilka macallimiinta hayo waa badan yihiin. Min dimni mashaakil maxaa kamid ah macallimiinta inay rabaan inay wax bartaan. Takwiinu dhaat wax la dhahaa jira. Takwiinu dhaatkaas rab inaan ka shaqeyno, macallimiinta thanawiga wataan inay jaamacad ay aadaan oo scholarship u raadino, macallimiinta jaamacad haystaan inay masters raadiyaan oo noqono dad isku filan, inaan soo saarno macallimiin isku filan oo wax qabsan karo insha Allah. Marka taasaanan ka shaqeynayna insha Allah, mustaqbal iyo waqtiga hadda la joogoba insha Allah.
Mimi ni maneno mawili tu. La kwanza ni kumpongeza shekhe wetu Sheikh Muhammad kwa kitu kikubwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Jambo la pili ni ombi, ikiwa utalikubali basi inshallah nitalitekeleza. Mashakili ni mengi ambayo yaelekezwa kwangu mimi. Ukifungua WhatsApp hapa basi utalia, maanake ni vilio vya kina mama hapa, ni vilio vya mayatima, ni vilio vya maimamu. Na kubwa zaidi linalonikera mimi ni ile mtu baada ya kulia na kumweleza kuwa mashakili ni mengi, sijui nianze wapi, yule mtu huja akanilaumu mimi kuwa labda sitaki kumsaidia. Kwa hivyo ikiwa utaniruhusu ili mashakili kama haya nikugawanyie na wewe, mtu akinipigia simu ambie bwana, namba ya Sheikh, maanake naona mashallah hivi sasa umefika mbali kwa vile uko na ofisi na nitafurahi sana. Manake mashakili ni mengi na nataka ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, manake sahihi kuna watu wanasema kuwa mimi ni mbaguzi na si mbaguzi. Manake hebu niambie, misikiti zaidi ya 10 Lamu yaniita, yataka nende nikawatangazie nikawachangishie. Misikiti zaidi ya 10 Malindi, zaidi ya 10 Tana River, zaidi ya 10 Kwale maeneo ya Kaloleni, zaidi ya 10 maeneo ya na madarisi hivyo hivyo, zaidi ya 10 Lamu, zaidi ya 10 Maraki za mayatima zaidi ya 10. Hebu niambie nitaweza vipi kujigawanya? Ushaona? Sasa kwa hivyo na wengine wananifahamu, wengine hawanifahamu, na nimefurahi leo kwa kuzungumza haya mbele ya vyombo vya habari mbalimbali hapa. Najua message itafika mbali. Ni lawama, kuna wengine wanasema kuwa labda mimi napendelea. Kwa hivyo nitafurahi ikiwa utakubali baadhi ya mashakili nielekeze kwako inshallah. Ofisi kubwa hiyo.
Na mmemsikia ndugu yangu Sheikh Abu Shuraim asema kwamba amelemewa na baadhi ya mashakili ataka kuniletea mimi, lakini naweza mwambia Abu Shuraim, hunifiki kwa yale ambayo kwamba mmeyabeba. Ina mingi zaidi na zaidi, lakini kwa kuwa sote tuko kwenye jambo la kheri na sote tunataka kuhakikisha kwa taufiki ya Mungu kwamba jamii imesaidika, Lako ni langu na langu ni lako. Tusimame sote kwa pamoja, na ofisi ni yetu sote, na ofisi moja tumetaja ni Al-Yatim. Na Al-Yatim yasema giving back to the society. Ina maana sisi kusimama na jamii, na tubagui Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo Abu Shuraim tusema ya kwamba tuzidi kushikana mkono, kila mmoja kabeba kweli kweli. Hayo unaosema wewe mimi nayajua, simu yangu pia ni hivyo hivyo, lakini ni kule tu kutaka kuwafahamisha watu na watu wazidi kufahamu. Lakini tuko pamoja inshallah, na Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri. Barakallahu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitajieleza kidogo. Mimi ni Ustadh Omar Ahmad, nimetoka Lamu County na ndiye imamu wa Kenya Police. Na niko na wenzangu, kuna na mkubwa wa Coast mzima uko njiani waja, na wa Kenya mzima is aware with what is going on. Kwa hivyo kama tuko na serikali, kama tuko na wakurugenzi wa Al-Hajra, namuona waziri uko pale kumaanisha governor pia uko na sisi. Kwa hivyo hili jambo lishatoka, lishatoa nanga. Kwa hivyo kama alivyosema ndugu yetu, mashakili ni mengi. Mimi ni mwana nimemsumbua sana, haya ya kwangu mpaka leo. Nimemsumbua sana kuhusu msikiti, haya ni vita au si makosa, ni mimi sijamkumbusha. Lakini mashakili ni mengi, ni ukweli. Lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu inshallah, kwa hizi nguvu ambazo ziko hapa, madamu neno ni society, society ni kila kitu, ni mtoto, ni mke, ni mume, ni skuli, ndio maana society. Na ahadi ya hapa imeandikwa kwamba ni back, ni kurudi kwa ule mwana society. Kwa hivyo tutajikaza na kupitia wazee wetu, kupitia wakubwa zetu ambao wako hapa, tutashikana kwa pamoja inshallah, na tushapata mahali pa kuja kulia. Sasa mtu akilia tu tutamwekeza hapa, hata kama yeye akija ataona list ya 110, itamwambia kuna wako amekutangu, lakini ile kutele imani tu kwamba amekuya amesikizwa. Kitambo ilikuwa kwa kile kilio hakina mahali pa kupekwa, lakini sasa kilio kimepata mahali pa kupekwa inshallah. Kwa hivyo tutashirikiana sote kwa nguvu ya serikali, kwa nguvu ya serikali ya county, kwa nguvu ya wakurugenzi wetu inshallah. Mwenyezi Mungu atatoa nuru, atatoa faraja, na matatizo ambayo kwamba yako tutayahandle yote, na pole pole kila palipo na shida tutatatua, Mungu akipenda inshallah. Shukran, barakallahu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mimi tahimiza zaidi inshallah kumpa pongeza ndugu yetu Sheikh Obo kwa ufunguzi wa ofisi ya mambo ya umra na hija. Anaona walimu wote, mashekhe wote wahimiza mambo ya madrasa na nini, na pia leo hususa kamili kufunguliwa ofisi ya mambo ya umra na hija. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki na ampe taufiki kwa kazi hii na fikra hii ambayo kwamba aloifungua, na huenda ikawa ni sababu sisi wanyonge nasi tukawa ni sababu kupitia kwake tukapata baraka kama hizi za kufika mahala patukufu. Mwenyezi Mungu akubariki. Leo umeanza hili, kesho ulifanye kubwa zaidi ya hilo. Barakallah, shukran jazila.
Mimi nachukua fursa hino adhim kumpongeza kijana wetu, shekhe wetu Sheikh Obo kwa juhudi na dedication kubwa ambayo ameitukua kwa society, na kuyafupisha haya ambayo nilikuwa nimekusudia. Sheikh Obo, na kueleza Mwenyezi Mungu ashaweka mkono juu ya kila unalolitenda wewe. Mwenyezi Mungu amekutilia taufiki katika kila jambo lako, na inaonesha wazi ikhlasi yako iko hali ya juu sana. Ni kwa kuwa hakuna kikao wewe ukiitisha walimu, sijaonapo mimi walimu zaidi ya 500 kukutanishwa kwa shauri ya kauli yako. Upande wa serikali naona wakubwa wote tunaye, tuko naye hapa Sheikh Mbwarali, tuko naye Sheikh Mahmud hapa, na wote saa yote unapowaita watu, hino ni ishara kubwa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ashakutilia taufiki. Letu sisi ni kumwombea Mungu shekhe wetu huyu, Mungu azidi kukupa hima, azidi kukupa afya, iwe surrounding ambayo utakuwa nayo basi ni surrounding ya usaidizi, ili matakwa yako na nia yako Mwenyezi Mungu aweze kuitimiza. Insha Allah, Mwenyezi Mungu tuwe pamoja katika jambo kama hili, na atazidi kutukutanisha katika mambo ya kheri kama haya. Jazakumullah khairi kunisikiza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi mimi sina la ziada. Nikisema sifa za Sheikh Obo siwezi kuzimaliza. Sheikh Obo ni kila mtu anamjua kwa sifa zake. Kwa hivyo langu ni kumwombea dua inshallah, na Mwenyezi Mungu akuwezeshe na azidi kukupa moyo na juhudi inshallah. Langu tu nilisema trip ya kwanza ya Mabrur kwenda Umra, kama Sheikh utaenda tutakwenda pamoja. Jazakallah khair.
Rukhsa Sheikh Obo. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza nawashukuru mashekhe wote ambao kwamba wamekuja mahala kama hapa, na poleni sana kwamba nimekuja kuchelewa kwa sababu ya pilka nyingi. Najua hapa limegusia swala la minha dirasia, scholarship za walimu wetu wa madrasa. Sisi juzi wamekuja wageni wetu kutoka International University of Africa, wale watu ambao kwamba wana shahada za thanawi wanataka kuendelea na masomo yao upande wa jamia, fursa iko mpaka Jumatatu. Alhamdulillah, leo wale waliofanya application ni 150 takriban, na scholarship zenyewe sisi tumepewa karibu scholarship 100. Leo registration inaniambia ni around 55 ndio wamekuja. Ina maana bado tuna nafasi za kutosha kuwapeleka walimu wetu wanafunzi. Na mnajua Sudani sasa hii alhamdulillah, ile huduu nasbi na amani imeanza kurudi polepole katika mji wetu wa Khartoum. Hakuna la kutishia tena. Ndugu yetu Musa Shauri sasa hivi yuko Sudan na hakuna shida yoyote, na kesho kutwa anarudi kupitishwa zile results zetu. Al-Akh Al-Fadhil Sheikh Obo, wanasema organization hii ya Al-Yatim, Sheikh, kwanza ulivyoianza, mimi najua Sheikh, sasa hivi tuna Mabrur Agency na mengi tu tunatarajia kuja kutoka kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh, tunakuombea akupe hii jura na courage ya wewe kuendelea katika kuwasaidia walimu wetu kama hawa. Mimi nakumbuka ni mmoja Alakh Sheikh Obo hatoki ofisini kwangu, na wakati mwingine humwambia usije bila appointment, utakasirika ukija hapa, takuweka kwenye benchi mpaka uchoke hapa na mambo mengi, naambia takuya hiya hiya. Lakini alhamdulillah kuja kwake ofisi hii inaundwa, mimi ni mmoja nimeenda mbio katika kujaza ile permit, na tunatarajia wiki ijayo kukumalizia shekhe, uwe na full permit ya wewe kufanya kazi ya agency kama hii. Tunao slot zetu sisi za umra ambazo kwamba tunazitarajia shekhe. Sitaki nikwambie nitakupa zote kwa sababu kuna na wengine pia wamezihitaji, lakini insha Allah natarajia kuna slot ambayo kwamba pia mimi nitakupatia za wale maimamu wetu tuliowachagua ambao kwamba wataenda umra kwa kupitia ile agency ambao tumesaini mkataba na wao. Mimi ni mmoja nitajaribu kuconnect na agency kama ile ambao kwamba mimi kama Mombasa County nimesaini mkataba na wao, ambao kwamba wao hoteli kule wamenipatia ni free, kila kitu kufika kule ni bure. Mwalimu ni atoe tikiti tu peke yake, na tikiti mpaka jana nikuuliza Saudi Airline ni 65,000 mpaka 70,000. Huweza mtu yote akapata tikiti kama ile. Palipobaki shekhe kule mutamaliziwa kila kitu. Tutaketi pamoja tuangalie ikiwa utakuwa katika kundi hili litakaloondoka, utasaini mkataba na wao. Hao walimu wanaweza kujikaza kaza, tukatafuta matajiri hapa na pale wakaenda, ikiwa kule tutapata ile. Tayari kuna maimamu wetu nimewa consider, sio katika ile trip yetu ambao natarajia kama ule Sheikh Ali wa Masjid Kuba, time yote atakuwa ni mwenye kuondoka kwa kupitia agency nyingine. Nikikugusia tu Sheikh, mimi ninajua watu wengi wameguswa kuhusu mambo ya madrasa teachers Sheikh. Sheikh Obo, wewe umekuja umeattend ule mkutano tuliofanya kuhusu bili yetu ya Mombasa County kulipa walimu wetu wa madrasa. Kuna challenges ambazo kwamba zimeifikia bili yenyewe ambao kwamba sitapenda kuziexpose katika media kama hizi. Japo nimepata simu sasa hivi asubuhi kwa county secretary kuuliziwa ile bili ya madrasa imefika wapi. Nataka nimwandikie His Excellency Governor itakapofika siku ya Jumatatu kumwelezea uhali halisi na changamoto ambazo kwamba mimi kama waziri nazipata katika kuipitisha bill kama hii. Tena itakaobaki ni mkono wake.
Ikiwa ataweza kuiingiza, mimi ninajua tutaweza kuipitisha bill kama hii ambayo kwamba tutaweza kuwasaidia walimu wetu wa madrasa. Nakupa kongole shekhe, mabruku ala hadhihi aljuhudi shekhe. Mashekhe wetu wote walioko hapa, nimemwona Shekhe Juhudi hapa, nimemwona Alakha Shekhe Jile, japo siku hizi amenikimbia, nimemwona Alakh Mahdi na wengineo shekhe kutoka upande wa Likoni kule. Ni huu ni ushirikiano, uwe ni uwamo kweli shekhe. Ni 2027 tuelekea Ruto kule, president ashapiga ukelo wa walimu wa madarasa, iwe ni siasa iwe si siasa. Hapa pia mkusanyiko wenu kwamba mtakuwa na sauti moja shekhe, basi tuweza kuelekea. Hamupungui 5,000 nyinyi walimu wa madarasa, na kila imamu ana mtu wake nyumbani kwake, sio lazima tuwe na msimamo kwamba pia yetu yaweze kutekelezwa, ndio tumpatie mtu fulani support. Hamukataliwi katika kulifanya hilo, au sio jameni? Zile mimbari zetu tuambiwa labda zisiongee mambo ya siasa, lakini kuna wakati siasa katika dini pia zafaa kuzungumzwa kwamba mwelekeo sisi ni huu na hapa ndipo tunaona palipo na manufaa. Mwenyezi Mungu shekhe akutilie taufiki. Channel zetu zote zilizoko hapa, nitangulia Alakha Bushrem, Alhajara TV nikiongozwa na MD wangu huwa aliyoko hapa, ambaye kwamba siku hizi pia amejificha, hatumuoni sana, lakini shekhe mnafanya kazi kubwa shekhe. Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri na watakieni kila la kheri katika ofisi yenu shekhe hii, na Mwenyezi Mungu aitilie taufiki. Jazakumullahu khairan mashekhe wangu, sikuvaa kofia lakini mimi hushinda kofia nikiwa hapa. Jazakumullahu khairan.
Sheikh wetu Sheikh Hassan aweze kutufungia kwa dua. Ni kuwashukuru baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa wakati umekwenda, na twashukuru media zote zilizoko hapa ikiongozwa na Alhajar TV. Kiuhakika Alhajar TV imesimama na sisi kwa pakubwa sana katika kutusailishia kufanya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu aibariki na Mwenyezi Mungu azidi kuipa nguvu. Pili ni ndugu yetu Abu Shuraim, alhamdulillah pia amesimama sana na sisi, pasina kusahau Botan TV na vile vile Badawi TV. Sheikh wetu pia ameweza kutuma timu yake kuhakikisha kwamba jambo la kheri kama hili limeweza kufanikishwa na kuweza kuwafikia waumini popote pale walipo. Pasina kuisahau chaneli yangu ya Sheikh Muhammad Abdi Obo pia iko hapa. Kubwa langu ni kusema ya kwamba katika agency yetu ya Mabrur, safari yoyote ambayo kwamba mtu ataenda na sisi kwa ibada ya haji au umra, musisahau ya kwamba kuna percentage fulani katika pesa zako utakazotoa itakuwa hasu hiyo ni kuwasaidia mayatima. Hiyo ndio ofa yetu kwa kila mtu atakayesafiri na sisi. Kila ukienda na sisi safari, basi katika ulizotoa kuna pesa zitakwenda kwa mayatima. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awajalie mufaulu hapa duniani na kesho akhera, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Kabla hatujazunguka kuiangalia ofisi kiujumla, tumpa Sheikh Hassan atupe dua. Naam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kabla vile vile siomba dua, napenda pia kumpa tahnia ndugu yangu al-akh Muhammad Obo hafidhahullah raahu min kulli su kwa juhudi anazozifanya na harakati. Yeye mashallah ni ndugu yangu siku nyingi na ni mshauri wangu mkubwa, na yeye vile vile mimi ni mshauri yake mkubwa mashallah. Kabla hajaanza pia kufungua El Mabrur, tulikaa wote pamoja tukazungumza, ikiwa mimi vile vile pia tuna agency ya Al-Haramain agency ya haji na umra, tumeshirikiana kwa mambo mengi mpaka akasimama hapa aliposimama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtilie tawfiki kwa juhudi zake zote, na hasa hii ni al-yatim anaoifanya.
Amin ya Rabb.
Kumbuka hili jambo unalolichukua akhil karim ni dhima na amana inda Rahman. Namuomba Allah kuwafikie wewe na sote, atutimizie sote. Allahumma nas'aluka bi annana nashhaduk annaka anta Allah la ilaha illa anta wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqan min ba'dina mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ihfazna waltuf bina wal muslimin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati almuslimin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa jannibna alfawahisha ma dhahara minha wa batan. Allahumma ij'al hadhihi almaktaba maktaba khairin wa baraka wa fath, وليكون للخير لجميع أمة المسلمين برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا من كل هم وغم فرجا، من كل ضيق وبلاء مخرجا. اللهم يا ولي نعمتنا ويا ملاذ عند كربتنا، اجعل ما نخاف ونحذر بردا وسلاما علينا كما جعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والعفو منكم وجزاكم الله.
Leo ndio siku ya uzinduzi wake. Alhamdulillah, tumeifungua sasa rasmi.
Hai babu Ali.
Mzee wangu yuko wapi? Tafadhali.
Sasa hii ndio tunaifungua rasmi. Asalamu alaykum.
السلام شيخنا بسم الله عافانا الله
Sheikh Hassan.
Hapa.
إن شاء الله.
Haya, piga takbir. Bismillah.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Mashallah. Bismillah.
Bismillah. Mashallah.
Mashallah.
Tafadhalu. Tafadhalu.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni hali ya kuifungua ofisi yetu ya Abrar ya Mabrur, nasema Abrar, Mabrur.
Fathat khair jamaa.
Balonga zama chini. Anazama kweli na.
Mabrur Agency. Your guide, ni ati nisome mimi hiyo Kizungu. Kiarabu nitakuachia wewe. Your guide to Hajj and Umrah. Nafikiri dunia nzima imeweza kushuhudia ofisi yetu mpya hii ya kupeleka haji wale wanaohitaji kwenda haji na wale wanaohitaji kwenda umra.
Mashallah.
Ofisi yetu hii ikiongozwa na Sheikh yetu Sheikh Muhammad Obo hafidhahullah wa raahu.
Naam, hii ni ofisi yetu ya upande wa Mabrur kwa kila safari ya haji na umra imeweza kwa ofisi ambayo kwamba ikideal nayo, na kule nje alhamdulillah tunaye sekretari wetu ambaye kwamba in general anahusika kwa ofisi zote tatu. Kikubwa tuomba dua zenu inshallah.
Mashallah.
Na hizi nguzo tatu hapa, na kari tena nikisema huyu yuko hapa kwenye kiti chenyewe ni babake Sheikh Muhammad Obo, mzee wetu Babu Ali, na pia ndugu yetu waziri wa elimu katika jiji hili au kaunti ya Mombasa, Waziri Bwarale,
Mashallah. Babu Ali. Mashallah.
Na mkurugenzi wetu
na mkurugenzi wetu Bwana Haji alikuwa na mkurugenzi wetu wa Hajar TV, na maimamu wetu hawa kina Ustadh Badru.
Mashallah. Mashallah.
Alhamdulillah, tumefurahi juu ya hili. Sheikh Hassan ndio alikuwa ananitafuta, alikuwa tumesimama naye hapa, kwamba yeye pia ni mmoja katika viongozi wa agencies, sio
Mashallah mzee.
Mashallah.
agencies.
Mashallah.
Barakallahu. Tumalize kwa upande wa pili.
Bismillah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wazee babu la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Sheikh, njoo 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 Sheikh. Babu ndio mzee wetu hapa. Babu Ali. Mashallah.
Afwan Sheikh Muhammad, tukaribisha tuelezee kuhusu ofisi ya pili.
Bismillah.
Ofisi ya pili ni ofisi ya Al-Yatim inayodili na masuala ya jamii kiujumla, mayatima, wajane, maskini na
Rukni nam. Zama chini Balonga, unaziba Balonga.
Sema congratulations la Obo leo kufungua nafikiri ofisi ya kwanza ambayo kwamba ilianza, wewe ulikuwa tayari una ofisi ya Al-Yatim Foundation. Al-Yatim Foundation imezaa Mabrur Agency na ofisi zote ziko pamoja. Tunakuombea Mungu azitilie taufiki ofisi zote hizi na uwamo umoja wa walimu wa madarasa ndani ya jiji letu hili na maimamu walioko hapa jiji letu la Mombasa. Tunakuombea Mungu Shekhe akutilie taufiki kwa kupitia baraka za siku kama hii ya leo inshallah, iwe ni ofisi ya kushughulikia vijana. Nawatakia kila la kheri. Alafu Babu Ali ukimwona hapo ujue ameridhika na hiki kitu Shekhe. Ni mzee wetu ambaye kwamba anakuza vijana wetu wa Mombasa County hapa, hakuna msomi hajapitia katika ile motivational talk yao inshallah. Jazakumullahu khairan, Mwenyezi Mungu awatilie tawfiki inshallah.
Ana alaina wa alaikum.
Amin.
Haya. Kunyweni kahawa mwe. Alyusra, alyusra. Nataka mchelewe, tunataka kuanza. Hawa. Haya, bismillah. Takutukua mimi, nitakutoka kabisa kwanza.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa.